Maajabu ya sanamaki. Ndugu zangu, hii ni dawa nzuri sana tena sana. Dawa hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa sanamaki. Dawa hii kwa lugha ya Kiswahili inaitwa sanamaki. Pia dawa hii kwa lugha ya wenzetu wazungu wanaipenda sana kuitumia, wanaiita sena. Je, unajua unga wa majani sanamaki ina uwezo mkubwa wa kusafisha tumbo kabisa na kuondoa minyoo yote tumboni. Unga wa majani sanamaki yana uwezo mkubwa wa kuondosha sumu ya vyakula tumboni. Unga wa majani sanamaki yana uwezo mkubwa wa kusafisha na kuondoa mafuta tumboni, hivyo hupunguza kitambi na tumbo lenye ukubwa. Unga wa majani ya sanamaki yana uwezo mkubwa kuondosha na kupunguza unene na uzito uliopitiliza. Mwanadamu anapokuwa mnene kupitiliza na kuwa na uzito mkubwa, anaweza akapata magonjwa mengi, moja ikiwemo ni presha na jingine ikiwemo ni bawasiri na magonjwa mengine. Ndugu zangu, unga wa majani ya sanamaki yana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia watu waliofunga choo, maana kuna wengine wanakaa mpaka siku 3 hawaendi chooni, wengine wiki, na chakula wanakula kila siku. Hivyo unapotumia unga huu, basi itakusababishia tatizo hilo litaondoka kabisa. Matumizi ya unga huu. Matumizi ya unga huu, unachukua kijiko kimoja cha unga sanamaki, unaweka kwenye kikombe cha maji ya uvuguvugu, unakunywa mara moja kwa siku tu. Unaweza ukawa unafanya kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Kinywa leo, unapumzika mpaka wiki, unakunywa tena, unapumzika mpaka wiki, ili upate matokeo mazuri. Pia ndugu zangu, katika tahadhari, unga huu wasitumie watoto chini ya miaka 4. Mtoto mwenye miaka 5 na kuendelea atatumia unga huu, lakini itakuwa ni robo kijiko. Na pia katika tahadhari, unapokunywa dawa hii basi uwe karibu na mazingira ya chooni. Pia wajawazito wasitumie unga huu.